Asifiwe. Napenda kuwakaribisha wote ambao wamepata nafasi ya kuhudhuria ibada ya leo ambayo ilikuwa ni maalum pia kwa kuaga wenzetu Dr. Tim na Betty ambao wana retire. Karibuni sana tuliopo kanisani na wale waliopo kwenye mitandao, nawakaribisha wote. Ibada yetu hufanyika kila Jumapili kuanzia saa 7 kamili mchana na inafanyika hapa hapa kanisani Getsemani. Kwa hiyo karibuni, na pia tuwakaribishe wengine Jumapili zijazo. Kama kuna wageni, najua kuna wageni, tuna mgeni mmoja ambaye na ufahamu wake hapa, Mchungaji Daniel ambaye ni yupo masomoni chuo cha Biblia Right, na ningependa karibu mchungaji, usimame hapo ulipo, ujitambulishe zaidi na usharika gani unatokea, na ili washarika wapende kutambua. Karibu.
Niruhusu nitoe tu message.
Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uhuru wa Yesu. Amen. Ninaitwa Mchungaji Daniel Joseph Egera. Ninatokea Tanzania, Dar es Salaam, usharika wa Mennonite. Niko masomoni Rosedale kwa muda wa mwaka mmoja na nusu sasa. Ninafanya kazi kama mkufunzi wa wapanda makanisa, lakini pia ninawafikia ambao hawajafikiwa na neno la Mungu. Kwa hiyo ndio kazi ninayoifanya nikiwa Tanzania. Ninayo furaha ya kipekee sana. Tangu nimekuja Marekani, I think this is the first time to kusikia kuna ibada ya Kiswahili na mimi kuwa mmoja wa kushiriki. Mungu awabariki mno kwa kazi kubwa na nzuri mnayoifanya, na kadri Mungu atakapotupa kibali basi tutashiriki kwa pamoja kusukuma gurudumu, na najua Mungu ana kusudi na kazi ambayo ameianzisha. Na huo mzigo sio wa kwenu, ni Mungu ameweka ndani yenu. Kuna wakati mtahisi hamwezi kusogea, hamwezi kwenda, lakini sio wa kwenu. Tazama msalaba, safari itakuwa ni laini na tutafika tunakokwenda. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nimeoa, nina mke na watoto wawili. Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Junior na wa pili anaitwa Jairus. Wa kwanza ana miaka 5 na wa pili ana mwaka mmoja na miezi 8. Nilipokuwa nakuja huku niliwapigia simu nikawaambia nimepata neema ya kualikwa kusali katika kanisa ambalo linaendesha ibada ya Kiswahili. Kwa walituma salamu zao nyingi mno. Na nikiwa nimekaa hapa, mama ametuma message akaniambia usisahau kuwasalimia wapendwa.
Amen.
Kwa hiyo niombe tu mzipokee salamu za familia na wanawapenda pia.
Amen.
Shukrani sana.
Tuna mgeni mwingine miongoni mwetu. Kama kuna mgeni ambaye ni mara ya kwanza kuabudu pamoja nasi, tafadhali usimame ili washarika waweze kuona. Basi nafikiri ni huyu mmoja tuliye naye. Basi kama utaratibu wetu, tumpokee mgeni wetu kwa mazito matatu. Barikiwe na Bwana. Kama tulivyotangaza, leo ni siku ya kuaga Dr. Tim na Betty ambao wametumikia ibada yetu. Dr. Tim amekuwa anatupigia vinanda karibu kila Jumapili, na sasa hivi wana retire. Watakuwa kwenye kanisa la karibu wanapokaa. Tukumbuke tu pamoja na kwamba wamekuwa wametusaidia katika miaka hiyo karibu ambayo wamefanya hapa, walikuwa wanatoka kwenye makazi yao mpaka hapa karibu masaa mawili. Walikuwa wanahudumu kwenye ibada ya kwanza na wanatusubiri sisi 10 kabla hatujabadilisha kuja saa 7. Kwa hiyo walikuwa wanaondoka saa 12, na ni upendo ambao walituonyesha katika kipindi cha zaidi ya miaka 5-6. Mungu awabariki. Kutokana na hiyo tutakuwa na vinywaji na viburudisho, vitafunio na viburudisho hapo juu ukumbini baada ya ibada. Kwa hiyo wote tunakaribishwa. After the service we have snacks and bites and drinks. The Great Hall. All are welcome. Tutakuwa na sadaka mbili leo. Sadaka ya kwanza ni love offering. Love offering ni kwa ajili ya shukrani ya Dr. Tim na Betty, ambayo kwa wale ambao wameleta zawadi kwa ajili yao itakuwa ni wakati wa mzuri wa kutoa hizo zawadi. Alafu sadaka ya pili itakuwa ni sadaka ya kawaida. Kwa hiyo tukumbuke hilo. Sadaka ya kwanza itakuwa ni shukrani kwa ajili ya Betty na Dr. Tim, na ya pili itakuwa ni sadaka yetu ya kawaida. Nafikiri hapo ni mwisho. Sijui kama kuna tangazo lingine. Tuko sawa? Basi Mungu awabariki, tuendelee na utaratibu mwingine.
Ya Tim na Betty kwanza, naomba tusimame. You can come right here, if that's okay. Amen. Tim and Betty, mniruhusu niseme kwa Kiingereza. Tim and Betty, I want to remind you that you're ministers of God. God won great battles through music. The walls of Jericho came because it was music that led the procession. Great. Paul and Silas won the battle in Acts 16 through praise and worship. Jesus on the Last Supper with his disciples, he broke bread and sang a hymn. So you're ministers. You're much, much older than most of us. But still, you adapted very well to the Ibada culture. You'd sacrifice many hours just to be with us. People from a different continent, different mannerisms. But as parents, you received us, and Mama, thank you. Tim, thank you. We make time, you keep time. And you adjusted well in our making time. Si ni ukweli?
Yes.
In Mashariki time, so long as the sun hasn't set, the event is still on time. And you did well. Allow me, before I pray, to express my worship to God for you. I've learned a lot from you. Always happy. I wanted to wear a bow tie, but I'm glad I didn't. You are an African today. But thank you. And I want to give your church as ministers, both of you. In Numbers chapter number 20, verse 28, when Aaron was to be with the Lord, and you are not going to be with the Lord right now, you are with the Lord. But when before Aaron died, the Bible says that God charged Moses to take Aaron up a mountain. Then when he took him on the mountain, he removed the vestments of Aaron as a priest. And the Bible says, when Moses stripped Aaron of his garments and put them upon Eleazar his son, Aaron died there on the top of the mountain. Don't allow anybody to strip you of the ministry that God has given you. There is no retirement in the ministry. And wherever you go, nyosha mkono juu yako. Wherever you go, whatever you do, may the vestments of praise and worship forever be on you. May the anointing of God the Father, Son, and the Holy Spirit forever be with you. And may you harvest even where you never expected a harvest. May the labor of your hands and the sacrifice of your bodies and the worship of your heart forever yield returns that only God can bless. I pray that you will prosper. And as you sacrifice to serve Ibada, may God cause men and women to come and serve you and minister to you in ways that none of us can understand. May the Lord protect you. May He shield you from all diseases and infirmities. May all demonic activity never come near you. May the Lord build a hedge of fire round about you and yours. And whatever you do, even in your old age, may you prosper. May you prosper. May you never have health issues. May you never have any issues whatsoever. You have been in the Lord's house all your life, and you continue to remain in the Lord's house. May the Lord bless you. May the Lord bless you. We bless you as Ibada. What you have given to us, we cannot repay. But may Jehovah, who sees the thanksgiving and the gratefulness for life, bless you. Bless you, Mama Betty. Bless you. God bless you too. In Jesus' name. Church, may I ask you to do something? It's not normal, amen? Amen?
Amen.
May I ask you? We are blessing them. They are not retiring, they are not dying. Amen?
Amen.
Amen?
Amen.
Come and just greet them and say thank you. Thank you, Mama. Had it not been for you, this guy would be useless. Thank you. Thank you, team. Thank you for taking good care of her and selling this vision to her. Tuje tuwasalimie if it's okay with you. And it's part of our prayer. Amen. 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 You won't be.
Ni wema wake Yesu, ni wema wake Yesu, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wake Yesu, ni wema wake Yesu, ni wema wake Yesu, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wake Yesu, ni wema wake Yesu, ni wema wake Yesu, si mimi si akili zangu, ni wema wake Yesu.
Bado sijafika bwana, jamaa wameniita. Nini? Okay.
Jambo ni lile lile kuomba, jambo ni lile lile kuomba, jambo lile lile kuomba, jambo ni lile lile kuomba, jambo ni lile lile kuomba, jambo ni lile lile kuomba, jambo lile.
Okay. Wako picha. Utakuita. Utakuita? Oh.
Nyosha mkono tukabidhi sadaka na zaka mbele za Baba. Pokea zawadi, matoleo, zaka, sadaka na vipawa Bwana. Mungu bariki mikono iliyotoa. Mungu bariki kazi ya mikono ya watumishi wako. Hela hizi Bwana zikatende kazi ulioamrisha. Bwana, na wale ambao hatukupata cha kukutolea, Mungu tupatie ili siku nyingine tupate na zaidi. Bariki katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
Peace be with you. Lift up your hearts. Let us give thanks to the Lord our God. The night which he betrayed, our Lord Jesus took bread, he gave thanks and broke it, gave it to his disciples, saying, "Take and eat. This is my body given for you. Do this in remembrance for me." Amen. Again, after supper, he took the cup. He gave thanks and gave all the drinks. And this cup is the new covenant in my blood, shed for you and for all people for forgiveness of sin. Do this in remembrance of me. Amen.
Ee Baba,
Baba,
kufa kwake tukutazamia, kurudi kwake tukutazamia, utukufu na wewe Bwana.
Baba Yetu,
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe waliokosea, usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Mkate tu naigo ni ushirika mwili wa Kristo.
Mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote tumepokea sehemu ya mkate mmoja. Mwana kondoo wa Mungu uichukuaye dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana wa kondoo wa Mungu uichukuaye dhambi ya ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uichukuaye dhambi ya dunia, utupe amani. Amen. Hatustahili kukaribia mbele zako, Bwana mwenye rehema, kwa kuitegemea haki yetu wenyewe, ila kwa rehema zako kuu za ajabu. Sisi hatustahili hata kuokota mavumbi chini ya miguu yako, bali wewe Bwana, yeye uliye astahili. Sifa yako na kuwa na rehema nyingi, wewe Bwana wa neema, utupe ulimwengu na kuna ndani yake, ili Mungu wangu nisafishe mwili na roho, nikaishi siku zote ndani yako na ndani yako. Amen.
Body of Christ given for you. Amen. The blood of Christ shed for you.